Iqra Online TV.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata al-Islami wal-iman, inna mawdu'a khutbatina al-yawma inwanuha yaqul: kibaru ulamai ahli sunnati wal jamaa yuthbituna adalata sahabati al-habibi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia wanawachuoni wakubwa kabisa wa ahlu sunna wal jamaa wanathibitisha uadilifu wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na leo hii akipenda Rahman aliyefundisha Qur'an, nitakupeni kauli takriban za wanawachuoni 12 hadi 13 katika wanawachuoni wakubwa kabisa wa Ahlu Sunna wal Jamaa, namna gani itikadi na aqida ya ulamau Ahli Sunna wal Jamaa inavyosema juu ya uadilifu wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Siku zote tumeagizwa tutakapokuwa hatuelewi nusus katika Qur'ani na Sunna, tusipozielewa vizuri nusus katika Qur'ani na Sunna, tumeagizwa turudi kwa wanawachuoni wapate kutufafanulia aya hii imekusudia nini, hadithi hii imekusudia nini. Katika Suratu An-Nahl aya nambari 43, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wanawachuoni wa Kiislamu ikiwa nyinyi hamujui, waulizeni wenye ilmu ikiwa nyinyi hamujui, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Wenye kujua maulama jahabidhatu ulamai ahli sunnati wal jamaa wanasemaje juu ya masahaba na wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana Allah akatuambia katika sura ya 4 An-Nisa aya nambari 83, walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum, na lau wangeyarudisha mambo yao kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kwa wale wenye mamlaka juu yao, basi wangeweza kujua wale wenye ilmu wanaofanya istinbat miongoni mwao wangeweza kujua kutokana na istimbati mbalimbali walizofanya. Walidhalika katika Suratu Zumar aya nambari 16 Allah anatuthibitishia hakuna anayefanana na wanawachuoni wa Kiislamu, akatuambia qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Sema ewe Muhammad, je, wanaweza wakalingana, wanaweza wakawa sawa wenye ilmu na wasiokuwa na ilmu? Hakika si vinginevyo, hili mwenye kulikumbuka ni mwenye akili peke yake. Njoo sasa usikilize wanawachuoni wakubwa kabisa, tena maimamu, mafundi, wabobezi katika ulamau ahli sunna wal jamaa, nini wanatuambia juu ya uadilifu wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwanawachuoni wa kwanza ni Al-Hafidh Abul Fida Ismail ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, katika kitabu chake Al-Ba'ith al-Hathith Sharh Ikhtisari Ulum al-Hadith, Al-Ba'ith al-Hathith Sharh Ikhtisari Ulum al-Hadith, ukurasa nambari 154. Msikilize namna anavyothibitisha Ibn Kathir, msikilize namna anavyothibitisha juu ya uadilifu wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema wassahabatu kulluhum udul inda ahli sunna wal jamaa, na masahaba wote ni waadilifu mbele ya ulama wa ahli sunna wal jamaa. Kisha akasema wa qaulu al-mu'tazila, na kauli ya Mu'tazila iliyosema sahabatu kulluhum udul, masahaba wote ni waadilifu illa man qatala Aliya, isipokuwa wale waliopigana na Ali peke yao ndio sio waadilifu. Qaulun batilun mardud. Ibn Kathir anasema kauli ya Al-Mu'tazila iliyosema masahaba wote ni waadilifu kasoro wale waliopigana na Ali, kauli hii ni kauli batili tena yenye kurejeshwa isiyokubalika. Mwanawachuoni wa pili Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani anasema katika kitabu chake Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba, juzuu ya kwanza ukurasa wa 10. Msikilize Ibn Hajar Al-Asqalani, mmoja katika nyota wa wanawachuoni wa Kiislamu aliyeitwa Amirul Mu'minina fil Hadith, ni amiri wa Waislamu katika hadith. Anasemaje? Anasema ittafaqa ahlu sunnati ala anna aljamia ay sahaba udulun, wamewafikiana, wamekubaliana wanawachuoni wa ahlu sunna wal jamaa ya kwamba masahaba wote ni waadilifu, walam yukhalif fi dhalika illa shudhudhun min almubtadi'a, na hakuna aliyekhalif msimamo huu, hakuna aliyepinga msimamo huu, hakuna aliyekwenda kinyume na msimamo huu kuwa masahaba wote ni waadilifu isipokuwa watu wa bid'a peke yao. Maneno haya anayasema mwana wa chuoni Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani katika kitabu chake Al-Isaba fi Tamyizi Sahaba, mjaladi wa kwanza ukurasa wa 10. Njoo sasa kwa mwana wa chuoni wa tatu. Mwana wa chuoni wa tatu Ibn Salah anasema katika kitabu chake fi Ulumi al-Hadith ukurasa 171. Sikiliza Ibn Salah anavyosema, anasema innal ummata mujmi'atun ala ta'dili jami'i sahabati wa man labasa alfitana minhum, hakika ya umma wote wa wanawachuoni wa Kiislamu wamewafikiana, wamekubaliana, ni ijma ya maulama wote ya kuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni waadilifu, hata wale walioingia katika misukosuko ya fitna na mitihani, kwani ulamau ahli sunna wal jamaa hawakatai ya kuwa masahaba yaliwahi kutokea sintofahamu, fitna na mtihani baina yao baada ya kuondoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa mwana wa chuoni Ibn Salah katika kitabu chake cha Ulumul Hadith ukurasa 171 anasema hakika ya umma wote wa Kiislamu na wanawachuoni wote wa Kiislamu wamekubaliana, ni ijma ya umma wa wanawachuoni wa Kiislamu juu ya uadilifu wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hata wale walioingia katika majaribio ya fitna baina yao. Kisha akasema biijma'i alulamai alladhina yu'taddu bihim fil ijma', hili ni kwa makubaliano ya wanawachuoni wote wanaotegemewa katika masala mazima ya ijma'.
Mwanawachuoni watatu aliyethibitisha ya kuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa ni waadilifu ni al-Imamu an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, naye anasema maneno yenye kufanana na haya katika kitabu cha At-Taqrib wa Taysir ukurasa wa 92. Al-Imamu an-Nawawi, sikiliza anavyosema: as-sahabatu kulluhum udulun man labasa alfitnata wa ghayruhum biijma'i man yu'taddu bihi. Masahaba wote wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wote ni waadilifu, hata wale waliovaa au wakaingia katika misukosuko ya fitna baina yao na wengine wasioingia katika fitna. Hili ni kwa ijmaa ya wale wanaotegemewa katika wanawachuoni wakubwa. Maneno haya kayasema Imamu Nawawi katika kitabu chake cha At-Taqrib wa Taysir. Mwana wa chuoni watano katika wanawachuoni wakubwa kabisa wa Kiislamu aliyethibitisha ya kuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni waadilifu na ni wabora katika umma huu ni al-Imam Ibn Abdil Barr. Anasema katika kitabu chake cha Al-Isti'ab fi ma'rifati al-ashab, anasemaje? Anasema fahum khairul qurun, masahaba ndo karne bora kabisa katika ulimwengu huu. Wa khairu ummatin ukhrijat linnas, na masahaba ndio umma ulio bora uliotolewa ukatoholewa na kuwekwa juu ya watu wote. Thabatat adalatu jami'ihim, imethibiti uadilifu wa wote bithanai llahi azza wa jalla wa thanai rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, imethibiti uadilifu wao wote. Kwa lipi? Kwa kila kitendo cha Allah kuwasifu, kwa kila kitendo cha Allah kuwapongeza na kuwataja kwa sifa zilizo nzuri kede kede, kem kem ndani ya Qur'ani tukufu, na kwa kile kitendo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuwasifu katika maneno yake mbalimbali. Kisha mwana wa chuoni Ibn Abdul Barr akaendelea akasema, wala a'dala mimman irtadahu Allahu li suhbati nabiyyihi sallallahu alayhi wasallam, wala a'dala mimman irtadahu Allahu li suhbati nabiyyihi sallallahu alayhi wasallam. Ibn Abdul Barr anasema hakuna mtu mwadilifu nambari moja kuliko wale ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amewachagua mwenyewe kuwa ni masahaba zake, wa nusratihi, na wale ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amewachagua katika kumnusuru, kumayid na kumuunga mkono. Kisha akasema wala tazkiyata afdala min dhalik, hakuna utakaso ulio bora kuliko hili. Lipi? Kitendo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwaacha akina Abu Jahal na Abu Lahab, lakini akawachagua masahaba zake kuwa ndiyo masahaba zake. Hakuna utakaso bora kuliko huu utakaso wa Bwana Mtume kwa kuchagua kuwa katika masahaba zake. Wala ta'dila akmala minha, na hakuna uadilifu uliokamilika kuliko chaguo la Bwana Mtume Muhammad la kuwachagua wao kuwa ndiyo masahaba zake, wasaidizi wake na wanafunzi wake kwa ujumla. Mwana wa chuoni wa sita anaitwa al-Imam Abu Hamid Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, anasema katika kitabu chake Al-Mustasfa fi Usuli al-Fiqhi, mjalladi wa kwanza kurasa 307. Msikilize sasa Imamu Al-Ghazali naye anasemaje juu ya uadilifu wa wanafunzi na masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-Imamu Al-Ghazali anasema, walladhi alayhi salaful ummati wa jamaahirul khalqi anna adalatahum ma'lumatun bita'dilillahi azza wa jalla iyyahum wa thanaihi alayhim fi kitabihi fahuwa mu'taqiduna fihim. Al-Imam Al-Ghazali anasema, na lile ambalo wamelipitisha na wakakubaliana wanawachuoni katika wema waliopita na jopo kubwa la viumbe wa Allah katika wanawachuoni mbalimbali wa Kiislamu ya kuwa uadilifu wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni jambo lisilokuwa na mashaka, linafahamika, linajulikana na lipo wazi. Kwa lipi, ewe mwana wa chuoni Abu Hamid Al-Ghazali? Akasema kwa kile kitendo cha Allah subhanahu wa ta'ala kuwasifia, kuwapongeza na kutaja fadhila zao mbalimbali ndani ya Qur'ani tukufu ni dalili tosha ya kuwa Allah amekubali kuwa masahaba ni waadilifu. Kisha akasema fahuwa mu'taqiduna fihim, aqida yetu sisi, itikadi yetu sisi, imani yetu sisi, msimamo wetu sisi. Abu Hamid Al-Ghazali huyo anasema sisi tunaamini na tuna itikadi na msimamo wetu kuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama walikuwa waadilifu. Mwana wa chuoni wa saba, mtaniwe radhi, sitaki kufafanua sana kwa sababu ninayoyasema ninayanukuu na kuyatafsiri kwa lugha sahihi ya Kiswahili, nadhani na naamini mnanielewa nyote, ili leo niweze kumaliza angalau hawa wana wachuoni 12 mpaka 15. Insha Arrahman alladhi allama alquran. Mwanawachuoni wa saba anaitwa al-Imamu Dhahabi, mwanawachuoni mkubwa kabisa, mkongwe kabisa, bingwa katika mabingwa katika wanawachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa. Katazame katika kitabu chake cha Al-Kabair ukurasa 235 anasema fa amma sahabatu fabisatuhum matwiyun wa in jara ma jara, na masahaba busati lao limekwisha kunjwa tayari, pamoja na yakatokea yale yaliyotokea baina yao. Idh ala adalatihim wa qabuli ma naqaluhu al-amal wa bihi nadinu Allah, kwa sababu ushahidi unaoonyesha juu ya uadilifu wao na kukubalika yale walioyanukuu kwetu sisi. Uislamu umeweza vipi kutufikia hapa tulipo? Quran imeweza vipi kutufikia hapa tulipo? Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zimeweza vipi kutufikia hapa tulipo? Wapokezi wakubwa, wapokezi nambari moja, wakapokea wakatunukulia Qur'ani na Sunna. Mpaka leo tunafahamu Qur'ani na Sunna ni nani kama si wanafunzi wa Bwana Mtume Muhammad Waliokaa na Bwana Mtume Muhammad, wakaketi na Bwana Mtume Muhammad, wakakunja magoti mbele ya Bwana Mtume Muhammad, wakachukua elimu fresh tukufu takatifu kutoka katika kinywa cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema wabihi nadinullah, na kwa msimamo huu sisi hii ndio dini yetu. Dini yetu sisi, anasema Imamu Dhahabi, imani yetu, aqida yetu, itikadi yetu na dini yetu kwa ujumla mbele ya Allah, na tunaamini ya kuwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama ni waadilifu. Njoo sasa kwa mwanawachuoni wa nane, Al-Imam Al-Khatib Al-Baghdadi, al-Ma'ruf Al-Khatib Al-Baghdadi, katika kitabu chake cha Al-Kifaya fi ilmi riwaya, ukurasa wa 46, msikilize mwanawachuoni huyu anachokisema: adalatu sahabati thabitatun bitadili llahi lahum, uadilifu wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hili limethibiti, halina mashaka kabisa. Kwa sababu gani? Aliyethibitisha akashuhudilia juu ya uadilifu wao ni Allah subhanahu wa ta'ala, wa ikhbarihi an taharatihim wa ikhtiyarihi lahum fi nafsi alqur'ani. Na kwa sababu Allah ametufahamisha ndani ya Qur'ani kutokana na fadhila zao, ukweli wao, imani zao, utakaso wao, ametuelezea ndani ya Qur'ani tukufu. Aya mojawapo ni sura ya 9 At-Tauba, aya nambari 108, wakati Allah subhanahu wa ta'ala alipomzuia mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alipomzuia asiende kuswali katika Masjidu Dirar, wanafiki zama za Mtume chini ya kiongozi wao Abdullah ibn Saba wametengeneza mikakati ya kujenga msikiti wao karibu na msikiti wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa hoja ya kuwa kuna wazee, kuna watu wazima, nyakati za sala za usiku hawawezi kuhudhuria katika msikiti wako, wanapata tabu. Tumekuja na idea ya kuwajengea msikiti mwingine ili wasipate tabu katika vile vipindi ambavyo wao ni vigumu kutoka. Bwana Mtume akakubaliana nao, akasema nikirudi katika safari yangu ninayokwenda, insha Allah nitakuja kuswalisha katika msikiti wenu. Yani kwa lugha ya sasa, kama anakwenda kuwafungulia msikiti wao, ili hali Bwana Mtume hajui nini lengo la kujengwa kwa msikiti ule, nini makusudio yao. Bwana Mtume wakati anarudi, yuko njiani, salatul asri imekaribia kuingia, anamwambia sahiba wake nambari moja, As-Siddiq Abu Bakr radhiyallahu ta'ala anhu ardah, nimewaahidi ndugu zetu fulani kwenda kuswali na kuwaswalisha katika msikiti wao, tupindishe msafara tuelekee moja kwa moja katika msikiti wa fulani na fulani, ili twende tukaswali nao na niwaswalishe. Bwana Mtume alikuwa hana hili wala lile. Qur'ani tukufu ikaingilia kati katika sura ya 9 At-Tauba aya nambari 107, walladhina ittakhadhu masjidan diraran wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu. Qur'ani msikiti ule papo kwa hapo umeita kwa ni msikiti wa madhara, na wale waliojijengea msikiti wa madhara kwa lengo la kutaka kupasua safu ya wanafunzi wa Muhammad na kuleta madhara kwa waumini wa Kiislamu, Na kufanya msikiti ule kuwa ni ngome wa washirikina na Mayahudi kujificha pale kuweza kumlenga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imekuja kufichua yaliyomo ndani ya nyoyo zao na kusudio kuu la kujenga kwa msikiti ule. Jibril alayhi salam akaanza kupasua mawingu ya mbingu zote. Jibril anakuja fasta kabisa, tena mwendo ulio zaidi ya kasi kabisa, kuja kumwahi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa njiani, na Jibril hatimaye anamshukia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katikati ya njia, tena katikati ya msafara wake. Kipi kilichotokea? Yapi yaliyojiri? Na kaja na amri gani kutoka kwa Allah? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Iqra Online TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin, وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية، وأن يحفظنا جميعا من بين أيدينا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمته أن نغتال من تحتنا. قولوا آمين. Ndugu zangu Waislamu, narudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namuomba Allah sote tupambe kwa ucha Mungu wa hali ya juu, na tupambe kwa siha za hali ya juu, na tupambe kwa ikhlas za hali ya juu, atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, na atupe ulinzi wa kutosha pembezoni mwetu sote, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. فماذا حدث وماذا جرى وعلى جناح السرعة؟ وهذا هو أمين وحي السماء وسفير الأنبياء جبريل عليه السلام ينزل على أمين الأرض محمد عليه الصلاة والسلام. جبريل عليه السلام tena kwa mwendo zaidi ya kasi kabisa, tena mwendo zaidi hata ya radi, amepasua mawingu akamtageti Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katikati ya njia yake, akamshukia na aya hizi, na ndipo akaanza kufichua siri za wanafiki. Karudi kasome katika sura ya 9 At-Tauba aya nambari 107 hadi 108. Allah anasema ule ni msikiti wa madhara, umejengwa kwa lengo la kutaka kufarakanisha baina ya masahaba zako. Msikiti huu wamekubaliana uwe ni ngome kwa ajili ya makafiri ili waweze kuwalenga shabaha wewe Muhammad na masahaba zako. Ndipo amri ikatoka, la taqum fihi abada, abadan, usiingie humo ndani, usisimame humo ndani, usije ukaswali humo ndani. Mtume kapigwa biti, kapigwa stop, asiswalie katika msikiti ule. Kisha Allah kwa lugha ya kimjini akaanza kuufagilia msikiti wa Bwana Mtume Muhammad na kuwafagilia waumini na waswaliji ambao ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Akasema, la masjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi, msikiti ambao tangia hapo awali Msingi wake umejengwa juu ya uchamungu, ndiyo una haki zaidi we Muhammad kuswalia humo ndani, kuswalia humo ndani. Fihi rijalun, ndani ya msikiti huo hapana wanafiki, ndani ya msikiti huo hakuna wa mchongo, ndani ya msikiti huo hakuna wasanii, ndani ya msikiti huo fihi rijalun, pana watu, pana majemedali, pana wanamume, yuhibbuna an yatatahharu, wanapenda kujitakasa, wanapenda kusafishika kutokana na madhambi yao. Wallahu yuhibbu almutahhirin, na Allah siku zote anapenda wale wanaopenda kutakasika, kusafishika kutokana na madhambi yao. Akina nani hao? Waumini wa vetenari? La wallah, masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana al-Imamu al-Khatib al-Baghdadi akasema masahaba wa Mtume wote ni waadilifu, na hilo kalishuhudia Allah kwa kile kitendo cha kutuelezea ya kuwa walikuwa wakipenda kujitakasa na wametakasika wakasafishika, na Allah anawapenda watu hao. Njoo sasa kwa mwanawachuoni wa tisa katika wanawachuoni wakubwa kabisa wa Ahlu Sunna wal Jamaa, mwanawachuoni anaitwa Ibnul Athir. Anasema katika kitabu chake Usudul Ghaba fi Ma'rifati Sahaba, mjalladi wa kwanza ukurasa wa 3, anasema kulluhum udulun, masahaba wote ni waadilifu, la yatataraqu ilayhim aljarhu, kujeruhiwa, kupondwa, kutiwa doa na dosari, hilo haliwezi kuwafikia. Ndio ule msemo wa Kiswahili, atemeaye mate mbingu huchafua uso wake. Ndicho anachotaka kutuambia mwanawachuoni Ibnul Athir. Anasema masahaba wote ni waadilifu, kile kitendo cha kuwajeruhi, kuwatia doa na dosari ni jambo, ni kitu ambacho hakiwezi kuwafikia. Mwanawachuoni wa 10 aliyethibitisha uadilifu wa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad ni katika wanawachuoni wa kisalaf, katika wema waliopita, anaitwa Sufyan ibn Uyayna rahimahullahu ta'ala, kama ilivyokuja katika kitabu cha Al-Kifaya fi ilmi Riwaya ukurasa wa 97. Anasemaje mwanawachuoni Sufyan ibn Uyayna? Anasema man ta'ana fi ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fahuwa sahibu hawa, anayetaka kuwatia doa na dosari masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, anayetaka kuwapaka matope masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, huyo ni mtu wa kufata matamanio yake, ni mtu wa bid'a. Hayo kayasema mwana wa chuoni Sufyan ibn Uyayna. Njoo kwa mwana wa chuoni wa 11 al-Imam Abu Zur'a Ar-Razi. Sikiliza anavyosema: idha ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wasallam fa'lam annahu zindiqun. Ukimwona mtu anataka kuwashusha heshima mtu mmoja tu katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, swali Mtume. Ukimwona mtu anataka kumdogesha, kumshusha hadhi, kutaka kumfanya aonekane hana maana, mtu mmoja tu katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, huyo ni zindiki, zindiqun. Kwa lugha ya kimjini ni mzandiki huyo. Maneno haya anasema Abu Zur'a Ar-Razi, akasema lianna Lianna ar-rasula indana haqqun, kwa sababu mtume kwetu sisi ni wa haki, wal Qur'ana haqqun, na Qur'ani kwetu sisi ni jambo la haki. Wa innama adda ilaina hadha alqur'ana wassunana ashabu rasulillah sallallahu alayhi wasallam, na hakika si vinginevyo waliotufikishia Qur'ani, wakatupokelea Qur'ani, wakatunukulia Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ni masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kisha akasema hawa wanaotaka kuwatia doa na dosari masahaba, sikiliza sasa, target yao ni nini? Lengo lao ni nini? Al-Imam Abu Zur'a Ar-Razi anasema wa innama yuriduna an yajrahu shuhudana liyubtilu alkitaba wassunna. Hawa wanaotaka kuwatia doa na dosari masahaba wa Muhammad, lengo lao kubwa wanataka kutia doa na dosari Qur'ani na Sunna, kwa sababu ikiwa ile mpokezi wa Qur'ani na Sunna aliyekunukulia Qur'ani na Sunna akakufikishia Qur'ani na Sunna anatiwa doa na dosari, maana yake lengo la watu hawa ni kutaka kuitia doa Qur'ani na Sunna ya kuwa haviko sawa, haviko sawa, haviko sawa, kwa sababu waliotufikishia hawakuwa sawa. Ndio lengo lao. Mwana wa chuoni wa 12 ni Abdullah ibn Abbas, habru hadhihi al-umma, anasema, msikilize Ibn Abbas anavyosema, na huyu ni ndugu yake na Bwana Mtume Muhammad, ni katika Bani Hashim. Al-Abbas ni ammi yake na Bwana Mtume Muhammad, na Abdullah ibn Abbas ni ndugu yake na Bwana Mtume Muhammad. Msikilize anavyowatetea masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Anasema Abdullah ibn Abbas, la tasubbu ashaba Muhammadin, msithubutu kuwatukana masahaba wa Muhammad, fa inna Allah azza wa jalla qad amara bilistighfari lahum, kwa sababu Allah azza wa jalla ametuamrisha sisi tuwatakie istighfar, tuwatakie msamaha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ya'lamu annahum sayaqtatilun, ili hali Allah anajua masahaba watakuja kupishana na hata kupigana. Mmenielewa? Abdullah ibn Abbas anasema hivi, msiwatukane masahaba wa Muhammad kwa sababu Allah ametuamrisha kuwatakia istighfar ndani ya Qur'an, ili hali Allah anajua baada ya kuondoka kwa Bwana Mtume patatokea sintofahamu baina yao, hata baadhi yao kupigana. Ushahidi wa aya, walladhina ja'u min ba'dihim yaqulun rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wale waliokuja baada ya masahaba wanasema, ewe Allah, tusameh sisi makosa yetu na wasameh wale waliotutangulia katika imani. Kisha walipigana. Suratu Al-Hujurat inasema, wa in taifatani min almu'minina iqtatalu faslihu bainahuma, ikiwa makundi mawili ya Kiislamu yatapigana, suluhisheni baina yao. Pamoja na kupigana kwao, Allah akawaita Waislamu. Pindi ambapo makundi mawili ya Kiislamu yakipigana, hakuwatoa katika Uislamu, fa aslihu bainahuma, suluhisheni baina yao. Maneno haya anayasema Abdullah ibn Abbas Kwamba msiwatukane masahaba wa Muhammad, kwani Allah ametuamrisha sisi tuliokuja baada yao tumwombe Allah msamaha juu ya makosa yetu na tuwaombee wao msamaha juu ya makosa yao. Maneno haya kayapokea Imamu Ahmad katika kitabu chake cha Fadhailu Sahaba ukurasa 1689. Nimebakisha wana wachuoni watatu. Mwanawachuoni wa 13 ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika kitabu chake cha Minhaju Sunna ukurasa mjaladi wa kwanza ukurasa wa 18 anasema ta'nu fi sahabati ta'nun fi din, kuwatia doa na dosari na kuwaponda masahaba huko ni kutia doa na dosari dini yetu tukufu ya Uislamu. Akasema tena katika kitabu chake As-Sarimul Maslul ala Shatimi Rasul ukurasa 553. Sasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anatufungua macho lengo la hawa watu ambao wanahangaika na masahaba wa Mtume, nini lengo lao? Anasema innama haulai aqwamun aradu alqadha fi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam falam yumkinhum dhalik, hakika si vinginevyo hawa watukanaji wa masahaba lengo lao kubwa, nia yao ilikuwa wamtie doa na dosari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waliposhindwa hilo, faqadahu fi ashabihi, ndipo wakaja sasa kuwaponda masahaba zake na kuwatia doa na dosari, hata yuqal, mpaka pasemwe. Lengo lao kuwatukana masahaba, kuwatia doa na dosari, kuwadogesha, kuwapaka matope, kusema hawakuwa waadilifu, walikuwa sijui wahuni, sijui walikuwa nani. Lengo lao wanataka watu waseme basi Mtume Muhammad rajulu su, alikuwa ni mtu mbaya. Walau kana rajulan salihan, kwani angelikuwa ni mtu mwema, lakana ashabuhu salihin, masahaba zake wangekuwa wema. Kwa hiyo lengo lao wanataka kumpiga mtume indirect, wanataka watu waseme ikiwa hawa ndio masahaba, hivi ndivyo walivyokuwa na hivi ndivyo walivyoharibika baada ya mtume na wakabadilika baada ya mtume. Ina maana Muhammad naye hakuwa sawa, kwa sababu imekuwaje kuchagua watu hawa? Lengo lao ni hilo. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anatuambia hivyo. Mwanawachuoni wa 14 ni Al-Allama Kamaluddin Muhammad Ibn Al-Hammam, anasema wa'tiqadu ahli sunnati wal jamaa tazkiyatu jami'i sahaba, na itikadi ya watu wa ahlu sunna wal jamaa ni kwamba masahaba wote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama walikuwa ni watukufu. Wujuban biithbati aladalati likulli minhum, na ni wajibu wetu sote kuthibitisha, yani hili ni neno linalowajibisha kuthibitisha uadilifu wa kila mmoja wao. Walkafi ani ta'ni fihim, na tumeagizwa kuacha kuwatia doa na dosari. Wathanai alaihim, bali tunatakiwa kuwapongeza na hata kuwaombea dua na kuwasifia sifa zilizo nzuri, kama athna Allahu subhanahu wa ta'ala alaihim, kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyowasifia na kuwataja vizuri ndani ya Qur'ani tukufu. Kwa kumalizia, mwana wa chuoni wa 15 ni al-Imam Al-Qurtubi, anasema katika tafsiri yake Al-Jami'u li Ahkami al-Quran, mjalladi wa kwanza kurasa 154, as-sahabatu kulluhum udulun, masahaba wote ni waadilifu, auliyaullahi, na wote ni mawali wa Allah, wa asfiyauhu, na wote ni wateule wa Allah, wa khiyaratuhu min khalqihi, na Allah amewafanya kuwa ni bora kuliko viumbe wake, baada anbiyaillahi wa rusulihi, baada ya manabii wa Allah na mitume wake. Akasema hadha madhhabu ahli Hii ndio madhhabi ya Ahlu Sunna, na hii ndio itikadi ya Ahlu Sunna wal Jamaa, na hii ndio imani ya Ahlu Sunna wal Jamaa, walladhi alayhi aljamaatu min a'immati hadhihi al-umma. Na huu ndio msimamo ambao wengi katika wanawachuoni wa Kiislamu wanakubaliana. Khutba yangu ya leo ilikuwa ikisema wanawachuoni wakubwa wa Kiislamu wa Ahlu Sunna wal Jamaa wanathibitisha ya kuwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam walikuwa ni waadilifu, na anayetokea akakwambieni si mwadilifu, mpuuzeni na mjueni ya kuwa huyo ni adui wa Allah na mtume wake, na hapaswi kuitwa ndugu wala mwenzetu. Haiwezekani mtu akawatia doa wanafunzi wa Mtume Muhammad. Mimi na wewe tutakuwa salama? Mimi na wewe watakuwa wanatuzuga tu ili waweze kufanikiwa ya kwao. Na bahati mbaya, baadhi yetu kwa matatizo binafsi tulizo nazo za kimaslahi binafsi, tumekubali kufanywa daraja ambalo watu hawa wapite juu yetu ili wapate kufahamika zaidi na watu. Tuwakatae wanawatukana masahaba wa Mtume Muhammad. Na kupeni mfano mdogo tu, asimame mtu leo aponde baraza la mawaziri wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais. Rais hawezi kukubali, kwa sababu utakuwa umemtia ujinga naye kwamba hakuchagua watu, hakuwa makini kwenye kuchagua. Sasa ikiwa mwanasiasa kumponda unashindwa, unaogopa, uthubutu wa kuwaponda masahaba wa Mtume umeutoa wapi? Neno langu nalimalizia, kuna watu wanatukana masahaba wa Mtume na wanafahamika, na sisi sasa hivi tumeamua kusema, na hakuna anayeweza kuziba midomo yetu tusiseme. Lazima tuwatetee masahaba wa Mtume Muhammad, na nyinyi mnawajua wa watu mpaka appearance zao mnazijua. Kaeni mbali nao, msiwasogelee, hawafai hata kidogo. Na yule anayewaunga mkono pia msimunge mkono, sababu wako watu wanajiita Ahlusunna wal Jamaa wanawatetea watu. Na leo nimewasomea akwali za maulama wa Ahlusunna wal Jamaa takriban 15. Nilikuwa naweza kuwaletea akwali 1000 za wanawachuoni wa Ahlusunna wal Jamaa, lakini khutba itakuwa haitoshi. Toshekeni ni hilo. Masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni waadilifu, watukufu, watakatifu, wacha Mungu, wa kweli na watu wa imani kabisa. Lakini kwa hayo hatusemi ya kuwa walikamilika. Ukamilifu upo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hatusemi ya kuwa hawajawahi kutereza, hawajawahi kukosea. Hakuna asiyekosea. Waliokingwa na makosa ni manabii na mitume peke yao. Kwa tunaposema ni waadilifu, hatukusudii kwamba hawajawahi kukosea. Unaweza kukosea, kullu ibni adama khata'un, kila mwanadamu ni mkosaji, lakini hatuwape isma, bali tunawapa adala zote kwa mujibu wa wanawachuoni wa Ahlu Sunna wal Jamaa. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma yassir lana umurana, yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid, wa barik allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Iqra Online TV.